Utaomba.
Umekosa madini.
Umeona bana, nimefurahi sana, nimefurahi sana kwa ile kona goli, ni goli moja zuri, goli la kikatili, alafu ni goli la dakika za mwisho kabisa, yaani wakati adronomy imeshapanda kwamba unajiandaa kushangilia, alafu kuna mtu anakuja anaishusha ile ngoma, inakuwa 1-1, na yale magoli yanapatikana special kwa watu kutoka Mtibwa tu.
Eh. Eh. Anashuka. Eh.
Ndio maana baada ya miaka mingi kijana kutoka Mtibwa anakuja tena anafunga goli kama hilo baada ya Shiza Ramadhani Kichuya kufunga goli kama hilo miaka mingi iliyopita. Imetukumbusha mbali, imetukumbusha utawala wetu wa zamani, imetukumbusha kijana wetu Shiza Ramadhani Chuya, ametukumbusha mbali na kama haitoshi kufungwa ni jambo moja, lakini kufungwa goli la zawadi ya mke wa mtu,
Mm. Eh. Mm. Eh. Eh, eh.
hiyo ndo balaa.
Hiyo ndio. Kwani hiyo zawadi ya mke wa mtu ipoje?
Mhesa sikafunga goli afu kampa zawadi mkewe.
Ah.
Yani nyinyi wote mko pale uwanjani kwa ajili ya kumsaidia Mhesa kutimiza furaha yake kwa mkewe yani.
Eh. Eh, eh. Eh, eh. Hiyo imekukosha sana hiyo.
Vibaya mno. Goli lakini imagine mmekaa pale mmening'inia, alafu mtu anafunga goli kwa ajili ya mkewe.
Eh. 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 Eh.
Yani nyinyi mko pale kwa ajili ya kukamilisha furaha ya Mhesa kwa mkewe.
Eh.
Imagine. Yani nyinyi mmefunga safari kutoka Dar es Salaam kwenda kumsaidia Mhesa atimize ndoto yake ya kumpa goli mkewe.
Eh. Ndani ya siku ya Idi.
Imagine. Yani nyinyi mmetumika kumfurahisha Mhesa kwenda kwa mkewe.
Eh.
Yeah. Katoto kabaya kale.
Eh.
Piga kona moja, ile kona hatari, ile kona inaitwa Kichuya.
Eh, eh. Eh, eh. Ushaipa jina?
Nyi watu mnasahau sana.
Eh, eh, eh.
Shasema kila kitu kina jina lake.
Eh.
Kuna chenga ya Damaro, kuna tobo.
Malizia tu.
Tobo sasa kutaja jina.
Eh.
Yule mtu namheshimu sana.
Sawa.
Kuna tobo, alafu kuna kona ya Kichuya.
Eh.
Kwa hiyo kila kitu kuna cross za Kibabage.
Kwa kila kitu kina jina lake. Eh.
Sasa imagine cross za Nickson Kibabage zimewafanya watu walielie, watu walalamike. Leo Kibabage ametengeneza na penati. Unajua jinsi inavyoumaga hiyo? Unajua jinsi inavyokeraga hiyo? Yaani ile cross tu ambayo wewe ilikuwa inakuuma leo imekwenda kutengenezewa na penati. Selemani Mwalimu akafunga goli huko. Wewe jamani, hatari.
Sawa sawa. Ratiba ikoje sasa?
Lakini Christina anakusubiri, nasema leo ni kama furuku tu.
Mimi Christina nilimwambia kama tunakubaliana, kwa sababu mechi yetu na wao imeahirishwa mara mbili.
Anawasubiri.
Kwenye hii mechi ya leo kama tunakubaliana tucheze mechi 1-2. Atakayeshinda hapa achukue alama 6. Atakaye tukipata sare basi iwe ni pointi 2-2.
2-2.
Atakayefungwa basi ndo kapoteza mechi mbili kwenye mechi moja. Sio alikubali, sio alikataa, lakini leo tungekuwa tumeshamaliza kazi hapa. Tafsiri yake ni kwamba Simba tungekuwa tumepata mabao matatu, mabao 6 na alama 6 kupitia mechi hii.
Sawa sawa. Kwa ufupi ratiba ipoje sasa hivi inaelekea timu ya taifa?
Kabla ya ratiba, kwanza tunakemea vikali.
Okay, okay.
Tunakemea vikali vitendo vya mlinda mlango wa nyuma mwiko kuwadhalilisha waamuzi wetu.
Eh.
Nyinyi waandishi ambao mmeoneshewa dole la kati, nyinyi mtajisemea wenyewe, maana nyinyi wamtetea huwa hamteteeki.
Eh.
Umeona ba, nyinyi mmejaa kona kona nyingi.
Mbona wanatuonyeshea?
Eh. Eh.
Unatusisitizia.
Nyinyi mtajijua wenyewe. Kama na nyinyi mmeridhika kuoneshewa dole la kati na mnaona sawa kabisa, basi nyinyi endeleeni kufurahia. Lakini kama na nyinyi mnajitambua vizuri, mnapaswa kutoa tamko kali la kulaani unyanyasaji wa namna ile. Kama mna chama chenu, kama mna umoja wenu, mnatakiwa mtoe tamko kali la kulaani mara moja vitendo vile, na ikiwezekana kutofanya kazi na watu ambao hawatambui thamani na umuhimu wenu. Lakini kwa waamuzi wetu, kitendo anachokifanya yule bwana kutaka kupigana na waamuzi wetu, kushusha hadhi ya waamuzi wetu, ni kitu ambacho hakikubaliki at any cost. Ni vitu ambavyo vinapaswa, waamuzi wanapaswa kulindwa, wanapaswa kutetewa. Ni binadamu kama binadamu wengine, hivyo anapaswa kuheshimiwa. Vitendo vile vya kihuni hatuwezi kuvifumbia macho. Sisi Simba Sports Club Baba wa soka la Tanzania, tunasema wazi kwamba vitendo vya mlinda mlango wa nyuma mwiko ni unacceptable. Umefungwa goli kwa uzembe wako, kubali. Acha kuwazuga watu kwamba umesukumwa, umefanywaje, umefanywaje. Umefungwa goli, kila mtu kaona goli halali. Umeruka, umejichanua, umeshindwa kudaka huo mpira, goli limeingia, kubali, kuliko kuanza kutaka kuwazuga watu kwamba haujafanya makosa wewe, unataka kwenda kupiga waamuzi wetu. Ni jambo ambalo halikubaliki na tutasimama kidete kupinga uhuni wa namna hii.
Kwani yeye ndo kafanya makosa bwana?
Sasa Sasa
Ni yeye? wanasema kafanya faulu.
Na nani?
Na mchezaji alikuwa kasema nyuma yake.
Mchezaji yuko mbele, anafanyaje faulu?
Kamsukuma.
Wewe unaweza kumsukuma mtu ambaye yuko nyuma yako? Eh?
Alijisukuma mwenyewe kwa hiyo.
Ah. Kusukuma si hivi?
Eh.
Sasa mimi niko mbele yako na kusukumaje? Eh?
Kwamba alijidondosha.
Chuma halali ile. Asanteni jamani.
Hujatuambia lakini ratiba baada ya kuelekea timu.
Ngoja tukapumzike. Tutaendelea sasa.
Kibabage ashaondoka.
Ameondoka?
Eh.
Ah, mmekosa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.